Anapopewa udaktari wa heshima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamefanya utafiti kuhusu kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais. Wamefanya utafiti wa kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais, tangu aanze kufanya kazi. Wamezitazama hizo kwa pamoja, wakazikusanya, wakazipima kwa vigezo walivyoweka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba katika vigezo hivi Mheshimiwa Rais tunaweza tukamtunuku degree ya falsafa hiyo ambayo amepewa. Sasa tutafika mahali ambapo wale wanaopewa kwa heshima wanayostahili hawana tofauti na hawa wanaolipa pesa ili wapewe hizo degree. Sisi kama taifa lazima tufahamu utaratibu upi tunataka kwenda nao, kwa sababu tusipofanya hivyo tunajipoteza wenyewe. Tunajipoteza wenyewe, hakuna mtu anayetupoteza. Na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano. Mtoto wako umempeleka shule ili asome, atie bidii. Leo wewe kama mzazi unalipa pesa ili upewe degree ya heshima. Unampa mfano gani yule kijana aliyeko shule unayemkazania kusoma? Kwamba na wewe tafuta pesa, ukishatafuta pesa kalipe, na wewe utapewa degree ya heshima. Umemtuma mtoto shule kufanya nini? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hili nalisema kwa jumla, sio halina uhusiano na wale waliopewa na wala haina uhusiano na kwamba wanalipa. Lakini Mheshimiwa Waziri wakati akieleza hapa, sikutaka kuuliza maswali, ameweka tofauti ya chuo kinachotambuliwa na chuo kisichotambuliwa. Vyuo vinavyotambuliwa duniani huwa havitoi degree kila wiki, kila mwezi, kila siku, kila mwaka. Na ninyi waheshimiwa wabunge, mimi si kazi yangu kuwaeleza, lakini kafuatilieni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshawapa wangapi degree za heshima? Chuo Kikuu cha Dodoma kimeshawapa wangapi degree za heshima? Maana sio kwamba vyuo vya nje tu ndio vitumwagie sisi degree za malipo, alafu vya kwetu hapa haviuoni mchango wetu. Waheshimiwa wabunge, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwanza sisi kama viongozi, pili sisi kama taifa kuweka mwongozo mzuri kwa ajili ya wanaotufuata nyuma. Na mwongozo huo tutauweka vizuri tukifahamu Tanzania sio kijiji. Sisi ni sehemu ya dunia nzima. Huko vinakotoka hivi vyuo wangeanza na nchi zao kugawia kila mtu degree. Sasa nimesema hapa itafika mahali humu ndani, nilishawahi kupata ujumbe lakini leo ngoja nimhifadhi. Yuko daktari mmoja wa kisomo humu ndani alisema tunakoelekea, nadhani mimi nitaandika barua niache kutambuliwa kama daktari, kwa sababu hana tofauti yeye na huyu mwingine aliyelipa dola 2500 kulipia kile cheti. Waheshimiwa wabunge, lazima tuoneshe mfano mzuri, na mimi hayo nasema kwamba sisi kama taifa, hata kama maelezo ya Mheshimiwa Waziri yanasema Kama hawajaombwa kwamba hebu tafuteni hii degree ni ya namna gani, uhalisia sote tunaufahamu. Namna degree za heshima zinavyotolewa tunaufahamu. Hizi nyingine zinazoleta wageni kwa ajili ya kuleta makabrasha ya vyeti vya kugawia watu wakiuza kama pipi, haikubaliki. Haikubaliki. Tunajivunjia heshima kama taifa, hasa kwenye eneo letu la elimu, lakini pia kwenye eneo la kuwapa heshima wanaostahili. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hayo, kwa sababu msimamizi wa sekta yuko hapa na amesema haya niliyoyasema hayawazuii kuendelea na utaratibu wenu, lakini mchukue jukumu la kufanya kama viongozi ambao kuna watu wanawatazama nyuma, na ninyi mna watoto wako shule na mngependa wasome wasome mpaka wakutane na kibao kimegeuka.